Nisaidie masikio kwenye biashara zako, kwenye nyumba yako.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Natamani kufundishe jinsi au maisha ya mwanadamu kwenye anga za kiroho. Maisha ya mwanadamu kwenye anga za kiroho. Nisikilize vizuri. Shetani yuko na anaharibu maisha ya watu kwa wingi. Wengi wanateswa, wamefungwa, wamenaswa na mitego ya kichawi. Ni kwa vile hawajapata mtu mwelekezi wa kuelekeza na kueleza kwamba kunaye Mungu mwenye nguvu zote. Hakuna mchawi, mganga, Freemason, takataka hizo zote, hakuna aliye na nguvu kumliko Yesu. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe mwenye fedha, uwe mtawala, rais, uwe chochote, hakuna mwenye nguvu kumliko Yesu. Hakuna. Wanadamu wote siku zao ni fupi, hakuna atakayeishi milele, hakuna. Uwe na kiburi, uwe na nini, wewe hauwezi ishi milele. Yesu ndiye mtawala. Asipotawala maisha yako, asipokulinda, asipokupea ulinzi, asipokufunika, asipokutetea, waganga hawawezi. Waganga ni waongo. Ninampenda Yesu sana. Yeye nipoteze kila kitu. Nimeishi nje nikihubiri Injili bila nyumba. Natamani nipate kijana hata mmoja tu atakayesimama. Angalia vile wanaangushwa. Ukienda moja vijana wamepotea. Nashukuru Mungu kwa serikali yetu. Leo ni siku ya kwanza kuhubiri hapa Injili bila vizuizi. Najua shetani ni nani. Usipompenda Yesu, ujipeane kwake ukiwa mkamilifu, dada yangu, mama yangu, uende duniani maisha yako yako sawa, ila ukifa kunayo kuzimu. Ndio niokoke mimi. Mimi ndio niokoke mimi. Ukiwa napiga injili na hasira, sijatoka hapa. Najua vile waganga wanavyotesa watu. Mandugu zangu karibu wote ni walevi, majambazi. Mimi ni kadogo, Yesu amenipea tu neema, na ndio maana nitahubiri. Watu wasiposikia mawe haya na mbingu na nchi vitakuwa mashahidi wakati utakapokufa. Na ulizwa hukuambiwa. Nilikuwa pale Obama office, sitawahi sahau. Nikapiga kelele siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikamwambia vijana, njoo kwa Yesu. Vijana anapita pale amelewa. Mwambie njoo kwa Yesu, haujui shetani amepanga nini. Haujui. Sikujua Mungu alikuwa maybe nimuokoe. Baada ya siku mbili narudi pale, napata kijana mwenzangu anafanya mchango wa maiti. Unaelewa hivi? Shetani yupo, ila hana nguvu. Yeye alifukuzwa mbinguni, yeye ni mfungwa, yeye ni mwizi. Ila Yesu, ila Yesu, ila Yesu, Yesu mwana wa Mungu ni mtawala. Yohana tunahubiri tumejipeana kwa Yesu. Natamani usije ukawa mlengwa wa shetani, usije ukawa mlengwa wa shetani. Yupo, ila Yesu yupo, yuko hai, anaishi milele. Watakaomwamini wana uzima wa milele. Ehe, tafunia kuhusu maisha ya mwanadamu kwenye anga za kiroho. Nitasoma the book of First Samuel chapter 12, chapter 1. Oh, chapter 1. Asua chapter Chapter 28 verse 1. Hapa ni wakati ambapo Sauli anataka kwenda kwa vita kupigana na Wafilisti. Nisikilize wewe mfanyabiashara, wewe mwenye mali, wewe unayenisikiza mahali popote.
Kibali chako, kibali chako.
Sauli anataka kupigana na Goliath. Wanataka kwenda kupigana vita za kimwili, waende waminyane mangumi na mateke na mishale. Ila Sauli anauliza, nitashinda aje hizi vita? Wacha nitafute msaada. Anaenda, nilifikia Sauli angeenda kubeba jiwe, angeenda kujifunza kung fu ambayo nimejifunza kidogo nikaona haiwezi saidia. Nilifikia Sauli angeenda kubeba jiwe, atafute wanajeshi wazito, ila anaamua kwenda kwa mganga. Angalia maandiko yanasema hivi: siku moja Wafilisti wakafanya majeshi yao ili kupigana vita dhidi ya Israeli. Akish akipigana dhidi ya Israeli. Akish akamwambia Daudi, lazima ujue. Daudi anapewa information akiwa mafichoni, ujue ya kwamba kuna vita. Verse 12. Verse 12, nimeruka hapo na mstari wa 12. Sauli akauliza, kunaye mchawi yoyote? Kunaye mchawi yoyote? Sauli akauliza. Mtu mmoja akamwambia, kunaye mwanamke mahali mchawi. Wewe unaenda kwa waganga, acha, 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 acha. Ndio uone napiga kelele hivi. Najua waganga hawalali, wana ibada 5 kwa siku, na ibada hizi zote ni kumwangusha mwanadamu. Naona kibao hapa kimeandikwa mapenzi, biashara, boma kulindwa, ile takataka zote. Nisikilize, siku moja utanikumbuka. Kama kuna ulinzi wa kweli duniani, mbinguni, mahali popote pale, hata ukifa leo, kuzimu isikuone, ni ndani ya Yesu. Sauli akiwa toka huyu mwanamke, mwanamke akapiga ramli. Alipopiga ramli akaleta roho ya Samuel. Samuel akamuuliza, kwa nini unanisumbua? Mwana Esa akamwambia, kwa nini unanisumbua, mimi nimelala. Samuel akamwambia, kesho wakati kama huu utakuwa nami kesho. Nataka uelewe hivi, kuna watu wamekufa wengi. Kuna wapendo wangu wamekufa wengi, wapendo wako wamekufa wengi, na tunasema Mungu amechukua. Hapana, hapana, hapana. Kuna wengine kitu kama hii inafanyika, mtu anakaa chini anapiga ramli, wanasema huyu hatutaruhusu faulu, lazima afe. Wanakuhesabia siku, halafu unaponyoka, na tunaomboleza, tunasema nenda, nisikilize, Yesu, Yesu, Yesu ndiye mtetezi. Maandiko yanasema hivi, jinsi hii mwana wa Adamu Yesu Kristo amedhihirishwa kuvunja vunja kazi zote, amedhihirishwa kuzivunja vunja kazi zote za shetani. Amedhihirishwa Yesu kuvunja uchawi, uganga, vitu vyote, takataka zote, majini, mizimu, mafrimaso, madevil worshiper, takataka hizo zote Yesu. Cheza na kitu kingine, lakini achana na Yesu. Ndio maana mimi nahurumia wanaopigana na kanisa. Peleka vita zako mbali. Hata ukifaulu kuniangusha mimi, utalipia. Yesu yuko hai, hakuna aliyepambana. Soma Biblia, kulikuwepo na Herode. Herode alikuwa mfalme, wewe si mfalme, kiongozi. Akasimama akaongea maneno, alikuwa ashamwangusha James. Siku ya pili alikuwa muue Petero, Bwana akaokoa Petero. Na ndivyo inasema hivi, Herode alisimama akapiga kelele akasema, mimi najua mimi ni mfalme, nina nyumba hiyo, nimeshinda vita. Na maana watu wakasema wow, huyu ameongea tu kama Mungu. Yaani huyu ameongea tu kama Mungu. Maandiko inasema hivi, hasira ya Bwana ikawaka, Hasira ya Bwana, yeye ni jemedari wa vita, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, Simba wa Yuda. Hakuna mwanadamu aliye na nguvu, aliye na uwezo, aliye na mamlaka, aliye na chochote chochote chochote. Uwe mfalme. Moi alikuwepo, Kenyatta alikuwepo, Kibaki alikuwepo, wote walienda. Nakumbuka.